Tutam, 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 tutam. Bas, mimi nataka niseme mambo machache alafu tuendelee na safari, kwa sababu tumekuja hapa na tumekuja hapa na heshima kubwa, kwa sababu mnajua ya kwamba next week kuna uchaguzi, na hiyo uchaguzi ni uchaguzi ya kutupatia mbunge mpya, kwa sababu mbunge wetu Ruku amekuwa waziri, na tunashukuru Mungu kwa hiyo uwaziri. Tunaambia huyu Ruku ashughulikie watu ya Kenya wote kama waziri, lakini akishughulikia Wakenya akumbuke hata Mbeere mahali ametoka ni Kenya, awasaidie kama Wakenya wale wengine. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na wakati Ruku amekuwa waziri, sasa kuko na uchaguzi, na sisi wana UDA tumekuja hapa na heshima kubwa kuwasihi, kuwaomba mutuchagulie candidate wetu Mheshimiwa Leonard Muriuki Wamuthende. Na tuko na sababu. Sababu iko. Sababu ni hii. Sababu ni kwamba wakati Mheshimiwa Ruku amekuwa mbunge, kitu ya kwanza ambaye Mheshimiwa Ruku alifanya kama mbunge wa Mbeere North ni kuhakikisha kwamba akina mama wote na wazee wale wako na watoto shuleni, amepatiana basari ya kusaidia watoto wote bila ubaguzi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mungetaka hii basari ambayo Ruku alikuwa anapatiana kwa watoto wote bila ubaguzi iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Unajua kuna watu wanasema tuachane na hiyo basari, ati tutupilie basari. Munataka basari ya watoto wetu tupeane bila ubaguzi kwa watoto wote? Munataka basari jameni kwa watoto wetu? Mboni aina moko mara makuga ni makwenda basari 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 basari. Jambo la pili, Mheshimiwa Ruku alikuja na tumekuwa tunafanya kazi na yeye. Mimi mnajua ya kwamba nimekuwa waziri wa usalama wa taifa na baadaye sasa nimekuwa naibu wa rais. Na wakati huo nikiwa waziri wa usalama na nikiwa naibu wa rais, tumefanya kazi pamoja na mbunge wenu wa siku hiyo Mheshimiwa Ruku, na tumetafuta vitu mingi tukiwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tumeshikana kama viongozi kutoka sehemu hii, na kila wakati viongozi wa Embu County, viongozi wa Tharaka Nithi, viongozi wa Meru, viongozi wa kaunti kama Nyeri, Kiambu na kaunti zote za Kenya, wakati wanatafuta maendeleo, wakikosa network kidogo, wanakuja kwangu na wasaidia, tunasukuma maendeleo imetoka. Ndio umeona ya kwamba kupitia ushirikiano wetu sisi zote tukiongozwa na Mheshimiwa Ruku akiwa mbunge, tumeweza kuleta mambo kadha wa kadha hapa katika hii sehemu. Tuko na irrigation yetu hiyo ya Kanyuambora ambayo inaendelea ya 250 million. Tuko vile vile na irrigation projects zingine mahali kwingine. Vile vile tuko na projects za stima hapa Mbeere North na hapa hata Evurore, siko za hapa Evurore. Na in total katika Mbeere North tumewahi kupewa na Rais William Ruto pesa ya stima ya projects ambazo zinaendelea ni shilingi milioni 250. Na hiyo yote imepatikana kwa umoja wetu tukiongozwa na mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Ruku. Kwa sababu mkienda kuomba kwa rais stima ama maji ama barabara, lakini rais aone hamjashikana pamoja kama viongozi, atasema labda sikizaneni kwanza, wacha nishughulikie sehemu zile zingine, mkisikizana mkuje. So because of our unity, we've been able to push a number of water projects, a number of electricity projects, a number of roads projects. Mnajua ya kwamba tuko na program ya kujenga masoko ya biashara, na hapa Embu County Tuko na masoko mbalimbali tunajenga. Moja ya hiyo masoko 12 hapa Embu County ni soko ya Ishiara ambayo imejengwa, iko karibu kumalizika, iko 98%. Iko pande hii. Ni kweli si kweli? Kwitho kwe gwakwa na guku. Kwitho kwe gwakwa na guku. Oh, ndio hii soko. Hii ndio hii soko. Hii soko imejengwa na serikali ya William Ruto. William Ruto ndiye amejenga hii soko kwa watu ya Mbeere North, kwa watu wa Ishiara. Hii ni bidii ya Mheshimiwa Ruku. Hii ni bidii ya viongozi wa Embu County. Mimi nawashukuru sana kwa sababu vile walishikana, huyu Ruku akatafuta Senator Mundigi, akatafuta Women Rep WN, akatafuta Mheshimiwa Karemba wa Runyenjes, akatafuta Mheshimiwa Ses Karinda gavana wetu. Walikuja kwangu as one united team ya Embu. That is how we got 12 markets including Ishiara Market ambayo iko hapa, iko karibu kumalizika. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kama sio hiyo bidii na umoja ingewezekana. And you can see a beautiful market. Na tunajenga ingine kule Siakago. Na mimi nimeambia huyu Leo wa Muthende, next week akimaliza kuwa mbunge, kitu ya kwanza akuje, kwa sababu kuna sehemu zingine bado hasijapata masoko, tuongeze. Kuna barabara bado hasijatosha, tuongeze. Kuna mahali hakuna stima, tuongeze. We are going to double the current allocation of electricity hapa Mbeere North ni 250 million. Ile ilitafutwa na hao viongozi, lakini mimi nimeangalia mahitaji yetu hapa kwa sababu mimi ni jirani yenu, na hapa Mbeere North na Tharaka stima iko chini kidogo, mambo ya connectivity. So I am going to work with Leo from next week na governor na waheshimiwa hapa na waziri Ruku, turudi kwa rais tuongezewe pesa ingine, an additional 250 million ifike milioni 500. Niendelee nisiendelee? Nisukume mambo ya stima yenu tukishikana na viongozi wenu. Si jamani, tufukuzane na mambo ya kuweka stima na kuongeza masoko na kuongeza miradi ya maji. Kwa hivyo vile vile tunajua kuna maji tunatoa kule Kiambere Dam ambayo italeta maji katika sehemu hii ya Mbeere North na Mbeere South. It's a huge project because hatuwezi kuwa ati hii Kiambere na hii dams za hapa Embu zinatoa umeme kwa Kenya nzima, lakini hapa watu hawana maji na kuna maji hapa ambayo yanatumiwa kuzalisha umeme. Kwa hivyo rais ameamrisha, tumetoa 1.3 billion ya kuleta maji kutoka Kiambere ndio ikuje isaidie watu ya Mbeere North na Mbeere South wapate maji ya kutosha. Nimekwenda maji ni fire si fire, ni noma si noma. Kwa hivyo vile vile munajua kuna barabara tunaweka lami hapa, na hiyo ni lami inawekwa na serikali ya William Ruto, sio lami ya zamani. Mnajua ya kwamba tuko na ward yetu ya Evurore, tuko na ward yetu ya Ndhawa na ward yetu ya Muminji. Na katika hizo ward tunataka kuhakikisha kwamba kuna lami ambayo inapita. Every ward should have some tarmac. Mnajua tunataka na tumeanza kujenga, sio tunataka, tumeanza kujenga barabara ambayo inawekwa lami saa hii ya kuunganisha mji wetu wa Siakago kutoka Siakago na kushikanisha hapa mpaka hapa Ishiara. Hiyo barabara inaendelea. Ya pili imetoka Kanyuambora ikaenda pale Kamumu, ikatoka Kamumu ikaenda ile soko Mwerevu, ikatoka soko Mwerevu ikaenda Kune, ikatoka Kune ikaenda kule chini mpaka inaishia huko kunaitwa Siakago. Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee kutujengea barabara, atujengee masoko, atuongezee stima. Mimi nauliza kwa sababu kuna watu wengi wanatuambia tutoke katika serikali, tuende kwa upinzani, tuende tukatafute serikali ingine ambaye haijulikani. Hata hawana candidate wa rais, hawajui ni nani.
Hata hawana agenda kama hii agenda yetu ya masoko, ya barabara na maji na stima, hawaongei. Kazi yao ni kutuambia mambo ya one term. Ati saa ile ukubwa umefika pande hii ya kwetu, ati watatuambia tutoke kwa serikali. Mtakubali? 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 Nyinyi mtatoka kwa serikali ama namna gani jameni? Vile vile mnajua ya kwamba iko barabara imetusumbua hapa ya kutoka Ikuyari kuingia Muminji, kutoka Muminji kuja Kerie mpaka hapa Ishiara, 45 kilometers. Imetangazwa last week. Kazi yangu sasa tukiwa na Ruku na Governor Mbarire na Senator Mundigi na Mheshimiwa Dabwen na Mheshimiwa Karemba na Mheshimiwa Nebat Muriuki na viongozi wote wa Embu County, tutashikana tuhakikishe ya kwamba ile pesa imetoka imeongezwa na speed iongezwe ya kujenga hiyo barabara imetangazwa. Contractor mmoja aanze pande ile ya chini ya Gikuyari, contractor mwingine aanze pande ya Ishiara, ikutane katikati tupate maendeleo haraka. Fire si fire. Ni two times two term. Ni two times two term. Ni mbwekse si mbwekse. Harambee! Harambee! Kwa hivyo sisi tumekuja kwa unyenyekevu kuomba kura zenu. Na sisi hatuna fitina, sisi hatuna vita, sisi hatupiganishi wananchi. Mimi nimesikia kuna watu wamekuja hapa wiki hii, watu ambao ni wageni katika sehemu hii, na wamekuja na siasa mpya ya kupiganisha wananchi wenyewe kwa wenyewe ati kwa sababu ya mambo ya siasa. Desturi yetu sisi watu ya Mount Kenya, desturi yetu wa Kenya kwa jumla, sisi tunaamini ya kwamba uongozi unatoka kwa Mungu, na ule mtu amewekewa mafuta na Mungu. Mungu anaongelesha wananchi, wanampigia kura na kuwa mbunge wetu. Kwa hivyo wale wageni ambao wamekanyanga hapa kwa mara ya kwanza wiki hii na wamekuja na fitina, wamekuja na vita, wamekuja na kimbelembele, wamekuja na maringo, wamekuja na kiherehere, wamekuja na perepere, waambiwe ya kwamba huku sisi ni watu ya amani, na tunawakaribisha wakae huku waombe kura ile wanaomba, lakini kwa njia ya amani, sio njia ya vita. Msitukane viongozi wa Embu County kwa sababu hawakujiweka katika viti, waliwekwa kwa viti na wananchi. Na hiyo siku ya kura ikifika huko mbele, wananchi wataamua mwenye kuendelea, mwenye kutoka. Hiyo ni kazi ya wananchi, sio kazi ya kiongozi yeyote. Ni kweli si kweli? Si tuheshimiani jamani? Nyinyi mnataka vita? Si mnataka masoko kama haya? Si mnataka stima na maji na barabara? Watu wengine, mimi sio mara ya kwanza mimi kuwa Mbeere North. Nimekuwa Mbeere North siku nyingi kwa harambee za makanisa. Ile siku Ruku anatangazwa, ile siku Ruku anatangazwa kama waziri, tulikuwa tuna inspect na yeye mradi ya maji hiyo ya Kanyuambora. Kwa hivyo harambee, harambee, harambee. Kumbe mko chonjo, kumbe mko serious. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba mimi nimekuja hapa siku mingi nikiwa waziri, nimekuwa Ishiara, nimekuwa Siakago, nimekuwa Kamomo. I am not coming here for the first time. Hii soko tumeshikana zote tukaomba, ndio hiyo imepatikana. Kwa hivyo wale ambao wamekuja sasa hivi, nyinyi ombeni kura, mtupatie sera ya candidate wenu, lakini msituletee vita ama matusi, kutusi kiongozi yoyote hapa nyumbani. Hatutakubali. Hiyo kimbelembele ikome, hiyo maringo ikome. Wewe ni mwanadamu kama wale wengine, wewe sio Mungu. Wengine walikuwa na viti kubwa, hawakukuja hapa siku lile wako na kiti, saa ile wanafutwa kazi ndio wanakuja na kimbelembele hapa kutuambia nini? Andu ambere kirauni kireja wakire kiongo kia wanthe ne bati ndije kana bukuga murandauga Kirauni kiriyawa kiriko kiriko kirauni kiriyawa kiri mutwe kia wanene vati. Siku ile wewe ulikuwa na kiti, saa hiyo ndio ungekuja utuletee water project, utuletee market, utuletee barabara. Wakati umefukuzwa kwa ofisi na huku kumbuka siku ile uko na power, ndio unakuja hapa kutuambia sijui mimi kiongozi wenu. Wewe kiongozi wa nani? Tulikuchagua siku gani ukuwe kiongozi wetu? Hakuna. Wewe ni mtu ya kudandia, na usituletee perepere my friend. Sisi tumekuwa kwa siasa even before you. Sijui umetoka wapi. Mimi nimekuwa kwa siasa muda mrefu. Mimi sijaanza jana. Mimi siku ile Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amestakiwa na mzungu kule Hague wakiwa na William Ruto. Nani alikuwa wakili wao? Nani aliwatoa Hague? Nani aliwatoa Hague? Ni fire si fire. Nani alitoa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais Ruto? Nani aliwatoa Hague? Si kulikuwa na mzungu mwingine ako na mandevu na kierere anaitwa Ocampo. Tulisukumana naye tukarudisha Uhuru nyumbani, tukarudisha William Ruto nyumbani Kenya. Rais Uhuru akarudi akakuwa rais for 10 years. After that, ule Ruto walikuwa wamestakiwa naye, naye akakuwa rais na atakuwa rais 10 years. Mimi wale watu wako na kimbelembele hapa sikuwaona siku hiyo, tulikuwa tunang'ang'ana tunatetea watu wetu kule Hague. Mliwaona? Mliwasikia? Alafu Mungu akawapatia bahati wakakuwa na viti. Kupata kiti tu ya deputy hivi kidogo, badala ya kuwa mtu mpole na mtu wa kufanya kazi na viongozi wengine ndio wakusaidie kazi na kuleta kazi pamoja. Kazi yako ni kutukana mbunge, unatukana MCA, unatukana governor, unatukana senator, ati wewe peke yako ndio mtu hodari na wewe ndio uko na maana peke yako. We must respect every leader. Na hii kimbelembele lazima iishe. Aende asiende? Aende asiende? Wacha kuleta kisirani hapa ukijisingizia ni siasa unafanya. Umefanya siasa gani? Wewe umekuja jana my friend. Umetukuta kwa hii maneno. Na mimi nataka niseme hiyo nikiwa hapa Ishiara. Leo ni leo. Msema kesho. Si leo ni leo. Na leo ni wa Muthende. Si leo ni leo. Na leo ni wa Muthende. Mimi najua kuna ndugu zangu tunatoka nao sehemu hii yetu pamoja. Na najua baadhi ya ndugu zangu wale tunatoka nayo sehemu hii, tulizaliwa sehemu hii, hawako katika mrengo wetu wa siasa, lakini ni haki yao. Mimi siwezi kukuja hapa nikaanza kuwatukana. Mimi siwezi kukuja hapa nikaanza kuwadharau. Hii siasa itapigwa next week. Baada ya siasa, wakati leo wa Muthende anakuwa mbunge next week on Friday. By Friday tutabaki tukiwa ndugu na dada, tukiwa jamii moja. Usiweke kisirani, kuna kesho. Siasa sio mwisho wa maneno, ama namna gani? Kwa hivyo mimi mkiniona hapa, mimi sijakuja kudharau ndugu zangu. Mimi nimekuja hapa tu kuomba kura ya Leonard wa Muthende, ndio watu yangu ya mbele wapate barabara, wapate maji, wapate stima. Hiyo ndio reason, na masoko kama haya yajengwe, yaendelee kujengwa. Kwa hivyo wale wengine watuheshimu. Mimi sitaki kusikia ati mtu anasimama anatukana Waziri Ruku. Waziri Ruku ni mtoto wetu hapa nyumbani. Yeah, hata kama umpendi ni mtoto wetu. Yes. Gavana wa Embu ni gavana wetu, alichaguliwa na wananchi. Ama namna gani jameni? Kwa nini wewe unamtukana, unamdharau? Sijui Karinda, sijui Karinda, sijui Karinda, ukiamka Karinda, ukilala Karinda, I don't know what is your problem? Wewe omba kura my friend, ukimaliza uende na msituletee. Na hao jamaa nimewaambia niko town na sitoki hapa mpaka mwezi 28. Nikitoka hapa, mimi nitatoka hapa na ndugu yangu Leonard Muthende, napeleka apishwe kuwa mbunge wa Mbeere North.
Lakini wale ndugu zangu ambao hawatapata viti, sio kusema ni watu bure. Wiki ijayo leo Muthende anaenda kuwa mbunge wetu. Lakini hata wale vijana wetu wengine hapa ambao hawatapata ni vijana wetu, tutawasaidia. Kesho watapata kama vile Leonard anaenda kupata next week. Ama namna gani jameni? Mnapenda hiyo maneno? Ama mlikuwa mnataka nikuje kutusi watu hapa? Si ni mashindano ya siasa, ni mashindano ya sera. Si hao wengine ni watu wetu, lakini ni mtu mmoja atakuwa MP. Wale wengine tafadhali come, we will find ways of working with you. Na hata kama upati wiki hii, utapata siku ingine, Mungu atakujalia. Ni fire si fire, ni noma si noma. Ile message tunatoa ni watu ya kisirani na vita. Watu walikuwa wakubwa serikalini hawakusaidia, saa hii ndio wanakuja kuturingia hapa. Hao ndio tunasema waende one way, waende wasiende, waende wasiende. Mtakaa ndani ya serikali, mtasupport serikali. Nyinyi ni watu ya William Ruto. William Ruto mko na yeye. Ati mnasema ni two term? Ati ni two term? Ati ni two term? Ati ni two term? Hawajasikia. Ati mnasema ni two term? Huko mnasema ni two term? Mnasema ni two term? Nikisema harambee mnainua mkono mpaka wasikie harambee. Harambee. Na Ruku aendelee kuwa waziri. Unajua William Ruto akipata two term, hata Ruku ni waziri two term, na ataendelea hata huko mbele. Nasikia nyinyi mnasema huyu Ruku kutoka sasa ni long term. Ni long term, si long term? Ni long term, si long term? Wacha nione long term ya CS wetu Ruku, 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 Ruku. Na wengine Mungu atatusaidia, tutapangana. Kwa sababu hata mimi hamjasema mambo yangu. Ate nini? Ate nini? Mimi. Ate yangu? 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 Wacha nione wale wanasema four term, four term, four term, four term, four term. Hey, watu wa madharau na kiburi wasikie, my friend. Hii dunia usikuje na kierere. Hapa ni fire, fire country. Fire, fire, fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nione salamu ya watu ya ishara, watu ya ishara. Ya mwisho, kwa sababu nataka candidate wetu aseme jambo. Huyu Leonard, huyu Leo ni mtu mpole. Hatukani mtu yeyote. Anaomba tu kura yake. Anabembeleza watu wampigie kura. Na akimaliza mkutano anaomba maombi, anajiombea, anaombea wananchi. Si huyo ni kiongozi mzuri? Ama mnataka mtu ya kujipiga kidhuri? Mnataka mtu ya kujipiga kidhuri bila yeye ni hodari? Hapana. Hao wako wengine wanaongea ni watu wadogo sana. They are small timers in politics. Ni loud, wameweka tu loudspeaker, wanaongea na mambo mingi, na tutawanyorosha asubuhi na mapema. Waende wakiendanga. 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 Hata Evurore mnasema ni two term. Hata Evurore mnasema ni two term. Hata Ndawa wanasema ni two term. Hata Muminji wanasema ni two term. Mnasema hivyo? Evurore mnasemaje? Evurore mnasemaje? Nikisema harambee mnasema Wamuthende. Harambee. Harambee. So mimi nataka kuita Wamuthende aseme jambo dakika moja. Baadaye ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja, ngoja. Takuita kwa style. Sasa akitusalamia atuambie vile ametupanga,